بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي في وصية للإمام جعفر الصادق عليه السلام لعبد الله بن جندب البجلي الكوفي أنه قال: يا ابن جندب، حق على كل مسلم يعرفنا أن يعرض عمله في كل يوم وليلة على نفسه، فيكون محاسب نفسه، فإن رأى حسنة استزاد منها، وإن رأى سيئة استغفر منها، لئلا يخزى يوم القيامة. طوبى لعبد لم يغبط الخاطئين على ما أوتوا من نعيم الدنيا وزهرتها. طوبى لعبد طلب الآخرة وسعى لها. طوبى لمن لم تلهه الأماني الكاذبة. رحم الله قوما كانوا سراجا ومنارا، كانوا دعاة إلينا بأعمالهم ومجهود طاقتهم، ليس كمن يذيع أسرارنا. Ndugu zangu wapendwa, bado twaendelea na khutba zilizo na mfululizo chini ya unwani ya nyasia za kimalezi, tukiwa leo tuko katika wasia wa sita ambao unwani yake ni muhasabatu nafs, uhasibu ama kuihasibu nafsi. Masala ya muhasabatu nafsi kwa Waislamu ni masala yametiliwa mkazo na Qur'ani, ingawa pangine huwezi kulipata tamko hili kwenye Qur'ani moya kwa moya, lakini pana maneno ambayo madhumuni yake na maana yake yatupeka kwenye muhasaba. Mfano, aya maarufu tunayoijua iliyoko katika Suratul Hashri aya ya 18, Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ametumia neno an-nadhar. Enyi mlioamini, muweni na takwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya takwa, kila mmoja aiangalie nafsi yake. Kuiangalia hapa ni maana ya kuifanyia muhasaba, kuihasibu. Waltanzur nafsun, kila nafsi iangalie ma qaddamat lighad, ni hisabu gani imezotanguliza kesho. Kesho kwa maana siku ya Kiyama. Ukija katika hadithi ni nyingi sana na zimekuya katika matamshi mbalimbali.
Na asalib mbalimbali ambazo nitapenda kuwasomea baadhi ya hizi hadithi zinazotilia mkazo suala la muhasabatu nafs, na kisha tuendelee katika kupata mafunzo katika masala haya. Hadithi ya kwanza ni hii nimewasomea, ambao ni wasia. Al-Imam Sadiq amuhusia mwanafunzi wake anayeamkuliwa Abdallah ibni Jundub, amwambia: e Ibnu Jundub, haqqun ala kulli muslimin, ni wajibu, ni haki yula kila Muislamu. Si masala ya kutaka ama kutotaka, si masala ya ziada na sunna, ni haki, kama haki ya kuabudu, kama haki ya kumtii mzee, zile hukuk zilizoko kwa Waislamu. Moja katika haki asema haqqun ala kulli muslimin ya'rifuna, anayetujua sisi, an ya'ridha amalahu fi kulli yawmin wa layla, apitie amali zake kila mtana na usiku, yani awe na wakati wa kufunga hisabu ya mtana, kuanzia ukiamka mpaka magharibi, umefanya nini, umewata nini, umenena nini, mpaka mwisho, amal biljumla. Na usiku kupambaukia mpaka asubuhi pia kuwe na hisabu, kuwe na jadwalu alhisabu wanaoita, fi kulli yawmin wa laylatin ala nafsihi, sio azioneshe aziaridhi kwa watu, ajiaridhie mwenyewe nafsi yake, yani peke yake, aketi peke yake ajiulize, nimefanya nini, nimenena nini, mpaka mwisho, yeye na nafsi yake. Kisha asema fayakuna, sio azipitie tu, ardhi ni kuzipitia. Baada ya kuzipitia, fayakuna muhasiba nafsi, awe yeye mwenyewe ni muhasibu wa nafsi yake. Ajiulize, kwa nini ulifanya hili? Kwa nini hukufanya hiki? Hili ulilofanya walikuwa waweza kufanya zaidi ya hili, mbona hukufanya hili? Yani afanye muhasaba kama yule muhasibu anavyohasibu kampuni au shirika, na kufuata kutoka ndururu mpaka milioni. Kisha atwambia baada ya kufanya uhasibu atatenganisha, bila shaka atapata mazuri, atapata na maovu. Fa in raa hasanatan, akiona zuri kwamba mimi leo nimefanya hili na hili na hili ni mazuri, istazada minha, afikirie kuongeza, kwa sababu Muislamu ni ule ambao kwamba yeo yake si kama yana yake. Baadhi ya riwaya zatuambia man tasawa yaumahu fahuwa maghbun, mtu ambaye siku zake mbili zitakuwa sawa, huyo amepunjwa, huyo amedanganywa, huyo amehasirika. Na yule ambaye itakuwa yana yake ni bora kuliko yeo yake, fahuwa mal'un, yani huko kwenye kuteremka. Khati ni tatu ndugu zangu, baina ya yana na yeo, baina ya madhi na mustakbal, kuna khati tatu. Imma ni khatun tasaudi, na ndiyo maana ya ziada, ima hupanda, au ni khatun ufuqi wanavyotwambia, ni khati ya kwenda moya kwa moya, na hiyo ndo maana ya tasawi. Yale yale ulofanya yana ndio yale yale ulofanya yeo, ndio yale yale umefanya kesho, ndio yale yale, yani wewe huongezi hupunguzi, ni khatun ufuqi. Kisha kuna na khatun hubuti au nuzuli, khati ya kuteremka. Sasa Muislamu atakikana bora ni ule aliyoko katika khatun tului, suudi, ya kupanda. Kila yeo yako iwe ni zaidi kuliko yana yake. Akibaki kwenye sawa hayambo, lakini huyo amehadawa, manake watu huongeza, wewe uko pale pale. Lakini akiwa katika khatun nuzuli, ndio ile waman kana amsuhu afdalu min yaumihi, ule ambaye itakuwa yana yake ni bora kuliko yeo yake, fahuwa mal'unun, huyo uko hatarini.
Ndio inatuambia fa in raa hasanatan istazada minha wa in raa sayi'atan istaghfara minha. Akiona ovu itakusaidia hisabu kuomba toba, kuomba maghfira, kwa sababu kuna masala ni hatari zaidi kuliko madhambi yenyewe. Mara nyingi sisi hutupata mambo haya. Kufanya maasi ni hatari, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna lingine ni hatari zaidi, ni wakati siku zinazopita ukasahau kamwe yale maasi ulio yafanya, ya kunyima hata nafasi ya kukumbuka kuomba toba. Sasa hii hisabu ya kila siku, na hata kama utaiandika, ya kupa wewe fursa ya kutosahau madhambi ulioyafanya, hususan yale tunaoyaita madhambi ya kawaida kwetu sisi. Yani kwa Mwenyezi Mungu hakuna madhambi ya kawaida. Huenda yakapita mtu asikumbuke kamwe kwamba mimi nilimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa binatija asikumbuke kumuomba maghfira. Ndio ile atuambia wa in raa sayi'atan istaghfara minha. Kwa nini? Lialla yakhza yawm alqiyama, asije kukhizika siku ya kiyama. Sababu siku ya kiyama la tanfa'u tauba, la yanfa'u nadamu, hakuna toba tena, hakuna kuiuta, haisaidii kitu. Inachosaidia ni kukumbuka sasa, ukatubia sasa, ukaiuta sasa. Ile nadamu ni sehemu katika tauba. Kisha imamu atupa mulahadha muhimu sana, na amwambia Abdullah bin Jundub na sisi, wakati unapoketi kufanya hisabu, muhasabatu nafs, ondosha hisabu za watu, ondosha kujipima wewe na watu. Ndio hili neno amenena tuba, furaha, saada, mafanikio ni ya nani? Anayefaulu kwenye hii hisabu ni liabdin, ni kwa ule mtu mja, lam yaghbitil khatiina ala ma utu min naimi dunya wa zaharatiha. Sisi tuna tabia tukiketi katika muhasabatu nafs na katika mazungumzo yetu na nafsi zetu, huwa mara twamwangalia mtu fulani, ukamuona, ukiangalia hisabu zako wewe, maasia uliofanya kidogo na taa unazozifanya ni nyingi, ukijaribu kumwangalia na yeye hakuna lilobakia katika maisha yake ambayo hayalifanya. Kisha baada ya kumuona anavyofanya maasia, warudi wamwangalia anavyofaulu kwenye maisha ya dunia. Ukiangalia wenye senti ni wao, kila wale walio madhalimu, kila wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu. Ukimwangalia jabari hata maradhi hayamshiki. Ukimwangalia wamuhisabia neema, huja ikakuwekea wewe alama tustifham, alama ya suala, ukajiuliza ni vipi haya? Huyu uko katika safu ya kumuasi Mwenyezi Mungu ya mbee, ni imamu yeye, kuongoza wale alasin, neema zote uteremshiwa yeye. Mimi niko katika safu ya kumtii Mwenyezi Mungu na kuepuka maasia, maondo yote uteremshiwa mimi. Ukitumia kipimo hiki, Imam Jaafar Sadiq alayhi salam asema kitakukosesha mwelekeo wa kuihasibu nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu matokeo hayapimwi duniani, matokeo yapimwa wapi? Akhira. Hapa sipo mahala pa malipo. Nataka na hili tuliweke sana kwenye akili zetu. Si maana wewe ukiwa wasali watii, ukitoka mambo yako yatakwenda sawa yote. Naam, ziko aya zasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, lakini usitukue aya moja ukajenga msimamo. Qur'ani yataka kusoma kwa yote. Qur'ani hiyo hiyo imekwambia wala nabluwannakum Bishaiin minal, sio tutawaonda, yani tutawapa mitihani nyinyi Waislamu kwa kitu khaufu, kufiwa, mali kupungua, ufukara, maradhi, kila aina. Haya ni mitihani. Sasa tuba liabdin lam yaghbit alkhatiina ala ma utu min naimi dunya wa zaharatiha. Kwa nini? Kwa sababu hawa wadau al-akhirata nusba a'yunihim. Asema tuba liabdin talaba al-akhirata wa sa'a laha. Hisabu ni ile inaowekwa mizani, akhira kukoje? Ni pepo ama ni nini? Ni moto. Ni naimu al-akhira ama ni adhabul akhira. Hapo ndipo mahala pataka pazingatiwe. Kingine nimalize nukta hii, atutanabahisha imamu wakati tukiketi fi kulli yaumin wa laila katika muhasabatu nafs, tusiangalie watu, iweke wewe na Mwenyezi Mungu. Ulimkosea, ulimtii, mwingine afanya, mwingine hafanyi. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum. Musiangalie mambo haya. Pili, usijipekeshe kwa matamanio yasokuwa na misingi. Asema tuba liman lam tulhihi al-amaniyul kadhiba. Kuna watu huishi katika ndoto, na ndoto zile zikawatawali, zikawa zawaendeshea maisha yao, lakini wanapokuja katika hali halisia mara wakajikuta wamegonga ukuta na wakazipekea mkono ndoto zile, hakuna. Usijipe matumaini yasokuwa na msingi katika kujihasibu. Hizi ziko baadhi ya lugha. Sisi tasikia watu kwambia mtangia nyinyi peponi ama mtangia sisi. Nani alokuambia maneno haya? Ziko hizi fikra. Kuna watu hujiona wao ni Waislamu zaidi kuliko watu wengine. Kuna watu hujiona wao ni bora zaidi kuliko Waislamu wengine, kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kinasaba, kwa misingi ya kiutaifa, kwa misingi si tuliingia mbele. Ziko fikra hizi kwamba wewe umezaliwa ni Muislamu, amekuya mtu mpia mpia pengine miaka 50 60, huwana miaka 5 kuisoma bismillah kuitamka sawa sawa hawezi. Wewe ukimwangalia namna hii humteka, wewe hawezi kunisikilia mimi. Mwenyezi Mungu haiangalii. Kuna baadhi ya riwaya wasema Bilal, yote mwamjua Bilal, alikuwa ana tatizo kwa sababu si Mwarabu wa asili, alikuwa ana tatizo ya kutamka sini. Si ziko baadhi ya kabila ukiwapa harufu fulani ni ngumu kuitamka. Alikuwa na tatizo, sini yake mara nyingi ilikuwa haitoki, shini afwan, shini haitoki. Sasa alipokuwa akiadhini, baadhi ya riwaya za tarikh zasema badala ya kunena ashhadu ilikitoka ashhadu, yani shini yake ilikuwa ni ngumu sana ikitoka kama sini. Sasa baadhi ya wale wenye fikra za Uarabu na nini walikuwa wakiketi pambizoni wakifanya nini? Wakitabasamu, wakiteka kwamba hata sisi tunayo mambo haya. Yaka ya mtu hapa akainuka mathalan ni mgeni mgeni kwenye Uislamu kuadhini, pengine akawa ile illa Allah. Unajua hii Allah si vingi wawezao kuitoa namna hii. Utakuta mtu ukakawana mpaka itoke la, sio? Ile Allah hawawezi kuitoa. Ukamfanyia stihzai. Sasa ndio Mtume akaijibu akasema, sini ya Bilali ni shini kwa Mwenyezi Mungu. Zani hilo. Sini ya nini? Ya Bilali ni shini kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hamwangalii Bilali anavyoitamka ashhadu, anamwangalia Bilali alivyotawaliwa moyo wake na ashhadu. Sio, tunaelewana vizuri sana? Si tuna ile hadithi twasema sisi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, sio? Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na nguo zenu wala rangi zenu, bali Mwenyezi Mungu aangalia ila qulubikum, kwanza nyoyo zenu zikoje, wa a'malikum, na matendo yenu yakoje. Sasa Hapa kidogo unapoketi kujifanyia muhasaba, tutunge sana, tusijipe matumaini haya. Mitasamehewa, amini kina fulani tapitishwa kwa mlango wa nyuma, mimi tashikwa mkono, sijui kadhaa. Na mara nyingine huya ukaghurika kwa sababu wewe una mambo mema mengi wafanya, ukajipa leseni kwa mema yale unafanya. Mimi husaidia maskini, mimi hapa kila Ramadhani hugawanya unga, mimi kila Ramadhani, mimi nina mayatima kadhaa huwalipia, mimi nina kadhaa. Basi yao haya mawili matatu ninayofanya Mwenyezi Mungu yao hawezi, si atafumbiwa mato. La, usijipe matumaini haya. Tuba liabdin lam tulhihi al-amaniyu al-kadhiba. Saada na mafanikio ni ya nani? Ni ya mja ambaye hakupumbazwa na ndoto za urongo na matamanio ya nini? Ya urongo. Ndugu zangu, tukizisoma hizi hadithi twapata baadhi, kama hii hadithi tuliyosoma, asema haqqun ala kulli muslimin yaarifuna, yani ukitaka kuwasiliana kwamba wewe wadai ni mfuasi wa madrasa hii, Imam Sadiq akwambia moja katika alama ya wafuasi wa madrasa yangu ni an yuhasiba nafsahu fi kulli yawmin wa layla, na ndio neno ametumia liman yaarifuna, kwa yule anayeitwa ni katika maarifu wetu, ni katika waumini wetu. Bali baadhi ya hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema Muislamu na mu'min hawi mu'min, haukamiliki Uislamu wake, haikamiliki imani yake kama hana tabia ya muhasabatu nafs. Hakuna imani. Niwasomee mathalan, asema katika hadithi amezopokewa na al-Imam al-Hasan, amempokea babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akinena, la yakunu al-abdu mu'minan, la yakunu, iangalieni vizuri sana, hawi mtu ni muumini hata yuhasiba nafsahu, mpaka awe na tabia ya kujihasibu nafsi yake. Tena angalia, ashadda min muhasabati shariki sharika wa sayyidi abda, zaidi ya mtu anavyomuhasibu mshirika wake wa kibiashara. Wewe leo mkafungua partnership ya kibiashara, wewe umetoa pesa na yeye ametoa pesa, mmeanza biashara. Si huwa mna muhasaba nyinyi? Wataka kujua kilichoingia ujue chako ni kipi. Hutaki uhadawe, hutaki ndururu ipelekwe upande mwingine. Basi zaidi ya hivyo Mtume akwambia yataka uwe ashadda na nguvu zaidi. Katika hadithi nyingine yapokewa yasema laisa minna, si katika sisi. Na hii ni kama ile laisa minna man la yahtamu bi umuril muslimi. Hii yasema laisa minna man lam yuhasib nafsahu, si katika sisi, yani si katika Waislamu. Nani? Mtu ambaye hana tabia ya kuifanyia nafsi yake nini? Muhasaba. Man la yuhasib nafsahu, sio tu mwezi mara moja, sio mwaka mara moja, asema fi kulli yaum. Hadithi yani fi kulli yaumin. Katika hadithi nyingine ambayo imenena Ibnu Adam, e mwanadamu, innaka la tazalu bikhair, ukitaka kujijua mambo yako yako sawa, uko salama. Kipimo hiki kama Muislamu, mfano umejiuliza swala hili, mimi niko sawa, kila kitu changu kiko sawa sawa kidini, sizungumzi maisha mimi ha? Kitu gani, ni kipimo gani utatumia? Ibna Adam, innaka la tazalu bikhair ma kana laka wa'idhun min nafsik wama kanat almuhasabatu min hammik wama kana alkhawfu laka shi'ara walhuznu laka dathara. Ikiwa siku zote anayekutolea mawaidha wa kwanza ni nafsi yako, mashekhe, maimamu, makhatibu, haya mawaidha yote yatolewa msikitini, haya ni namba 2, haya fali neno. Mawaidha ya kwanza ambayo yakifanya kazi ndiyo mangine yatafanya ni waidhu nafsika.
Ni pale unapoketi na nafsi yako ukaikubali nafsi yako ikuedhee. Pengine utaniuliza, ustadhi, vipi nafsi yangu itaniedhea mimi mwenyewe? Yani kuna mtu ataketi ajiedhee mwenyewe? Yani si maana ungie nyumbani upande mimbari ujiedhee. Tulia, nyamaa, keti pweke, kuwa mkweli, sikiliza mawazo ya nafsi yako. Ukiipa nafasi nafsi itaanza kukwambia. Na hii ndio ile nilowaambia mara nyingi, Mwenyezi Mungu huita an-nafsul lawama, ameapa nayo, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin-nafsil lawama. Utaona nafsi ya kwambia wewe leo umefanya jambo fulani halikuwa sawa, ya kuuma. Wewe leo umemkejeli fulani, haikuwa sawa. Wewe leo umemwambia fulani, nafsi itakuonesha wewe unalo zaidi ya lile alionalo yeye. Nafsi ina tabia, haina unafiki wala kupakana mafuta. Ukiketi nayo hukwambia wewe una aibu hii na hii na hii na hii, haikupambi kabisa. Bora tu uipe makini kufanya nini? Kuisikiza. Ukikubali kuisikiza nafsi, sasa hapo na ina shekhe na ustadhi ataweza. Lakini ikiwa nafsi haisikizwi, hakuwezi kupenyeza cha kutoka nje kabisa. Ndio yasema, ewe mwanadamu, ukitaka kujijua uko salama, angalia waidhun min nafsika yafanya kazi, na huwezi kupata waidhun min nafsika mpaka uketi pweke. Na ukiketi pweke ndicho ninachokitaka mimi, muhasabatun nafs. Unaanza sasa hisabu. Pili, wama kanatil muhasabatu min hammik, na hisabu iwe ni hamu yako. Suala ndugu zangu, vipi mtu hujihasibu? Tumekubaliana ni jambo muhimu. Hadithi umetusomea kadhaa, aya za Qur'ani za tutaka sisi an nuhasiba anfusana. Kaif? Kabla ya kukujibu suala hili, nataka nikutukue huku. Leo hii ni ikhtisas husomeshwa ma university, somo la muhasaba, si wanaita accountant, na yule anayefanya hisabu tuliohukuliwa nani? Muhasib. Ikhtisasi watu huisomea miaka 6, 7, 8 mpaka wakawa ulama wakubwa. Huyo waweza kumueta mahala una kampuni, una shirika, akakutathminia rasilimali yako, pesa zako zinavorani, mauzo yako, mapato yako, mapato na mauzo yalingana. Isitoshe bado mbinu zako za taswiq, za marketing unazozifanya zikoje? Si masala tu huja tu kukwambia kwamba la wewe umetia shilingi 10 atakaye kupa shilingi 15, kwa hivyo umekupa shilingi 12 wewe uko kwenye hasara. Si masala ya income tu na outcome. Ha? Ndani ya somo hili mimi si mukhtas, na pengine kuna baadhi yenu wamesoma, na pengine hata wale ambao hawakukhtasa, kuna baadhi ya course university lazima utaingiziwa japokuwa ni nini, ni unit ya masala ya muhasaba. Kuna mambo mingi ndani. Mwisho nini? Natija ya uhasibu wake ataleta kwa wenye kampuni kwamba haya ndiyo mambo niloyaona, na hizi ndio weaknesses zenu, na hizi nuqatul quwa, na hizi ni mapendekezo ya kuboresha. Hivi ndivyo wewe watakaoketi na nafsi yako. Napenda munisikilize vizuri sana hapa jamani. Haitoshi kuketi usiku na nafsi yako ukasema nimeswali, nimeswali, nimefunga, nimefunga mathalan Ramadhani, nimesoma Qur'ani, naam, ile ada yangu kila siku mimi nasoma Qur'ani, siku muasi Mwenyezi Mungu, naam, siku muasi, siku kadhaa. Wewe umesoma kwenye qadhiyatu ribhi wal khusran peke yake, haina ziada hiyo. Au kwa lugha za kileo za kiidara wanaiita tatwiru dhat au tanmiyatu shakhsia. Uboreshaji uko wapi?
wa dhati yako. Pili, ujisome kwamba uwezo ulionao wewe, mathalan wewe ni mwanafunzi, nimekwenda madrasa, sina matatizo, naingia kwa time, natakikana niingie saa moja, nimeingia saa moja, nimeketi klasini, sina matatizo. Lakini kipaji na zipaji alizokupa Mungu na nguvu alizokupa Mungu, ilikuwa wewe upate 70. Ukiketi na nafsi yako utaiona kwamba la, mimi nilikuwa naweza kupata 80, mimi nilikuwa naweza kupata 90. Kasoro hizo sisi twaziwata. Tukiziwata kasoro hizo twaingia kwenye hadithi man tasawa yaumahu fahuwa maghbun. Twakosa lile neno fa in raa hasanatan istazada minha, akiliona zuri yuwapanga kuzidisha. Okay, mi sifanyi maasia. Katika ilmu ya mantiq, kwa wale waliosoma mantiq watafahamu zaidi, na nitajaribu kuwapa mfano. Kuna kitu huitwa bilquwa, kuna na kitu huitwa bilfi'l. Mathalan, unapoitukua mbegu kama buru ukaitizama, ni mbegu, lakini ina uwezo wa kuwa nini? Mti. Kwa hivyo wenye mantiki kuambia hii tembe ya buru ni mti, lakini bilquwa, yani kwa maana inao uwezo wa kuwa mti, lakini sasa hivi si nini? Si mti. Lakini ukautukua mti wenyewe ukauangalia, utanena hadhihi shajaratun bilfi'l, hunu ni mti ushakuwa. Na wanaomuasi Mwenyezi Mungu wako sampuli mbili. Kuna watu wako katika maasia bilfi'l, kuna na watu wako kwenye mazingira ya maasia japo hawajaasi, wakati wowote waweza kuasi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa katika mahala pa hatari sisi hukosa kupaona ni hapa. Waweza kuwa wewe hufanyi maasia, lakini mazingira ya maisha yako ukiyahasibu kutoka asubuhi mpaka magharibi yalikuwa ni mazingira ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukuingia tu kwa sababu moja ama, lakini wakati wowote waweza kuingia. Au kwa lugha ya Said Muhammad Hussein Fadlullah, wewe si dhalim lakinaka mashruu dhulm, wewe ni project ya madhalimu. Kivipi? Mathalan, wewe hutumii drugs, tuje kwa vijana. Umeketi utanena alhamdulillah, mimi sasa nimesikilia miaka 22 siyavuta bangi, situmii unga nini. Lakini unavotembea katika mazingira yako, marafiki zako, maskani zako, endelea mpaka mwisho, kuna mazingira tungu mzima yamekuzunguka wewe ya kufanya wewe ni mudminun bilquwa. Wewe ni mvutaji, wewe ni mtumiaji, lakini bado uko katika marhala ya uandalizi. Wewe si mzinifu, lakini hapa ndipo utakuja kufahamu falsafa ya Kiislamu, wala taqrabu zina, haikunena wala taznu. Wewe ukiamka marafiki zako wanawake kisha nena, sisi ni sister huyo. Leo kuna zitu hizo zungumza, huyu kama sister. Shaka alikwambia kama sister ni nani? Muketizie ziteko, akifanya movement fulani za mwili, mara ziungo fulani zaja, waweza kujua kwamba wewe wakati gani ibilisi atapiga start, wakati gani utakosa kontroli ya nafsi yako, huwezi kujua. Hasa kuna na hizo, huyu ni cousin, kapana na mikono, ukapijanwa na makamama, ukaanza na hizo mabuse siku hizi nani, mwanamke amekukumbatia, pole, lakini kuna zitu lazima tuzungumze wazi, ni kazani yako, kifua kimekugonga kifua. Shekhe, labda wewe uwe una matatizo ya mashini zako. Tumefahamiana vizuri sana Wa ila haya mambo ndio utakuta Uislamu umekuja kutuambia, haukuja kutuambia wala taznu, musizini, yani musifanye tu ile tendo la kuzini. Imekuja kutuambia wala takarabu. Ndio hapa kukawekwa hijab, ndio hapa kukawekwa mipaka ya ikhtilat, ya kutangamana. Ndio hapa ukaambiwa asiketi faragha mwanamume na nani na mwanamke, isipokuwa watatu wao watakuwa na ibilisi. Menena, wakiketi faragha mwanamume na mwanamke faragha peke yao, basi watatu ni nani?
Ni sheitani. Na mifano ni mingi, sitaki kurefusha, na baadhi ya mambo nataka kumaliza. Kwa hivyo katika muhasabatu nafs, sisi huchelewa, hata wazazi mara nyingine huchelewa. Sisi kama wazazi mara nyingine vijana zetu hutupotea kwa kuchelewa kuyaona haya. Sisi huyaona pale yamekuwa bilfi'l, lakini kumbe kulikuwa kuna miaka mitatu huyu aandaliwa kuwa nani? Kuwa mujrim, huyu aandaliwa kuwa asi, huyu aandaliwa kuwa mudminul mukhaddirat, lakini hatuyaoni. Na hata tukiambiwa na wenye kuona wakati ule wakatutanabahisha, huwa wakali na kuwafanya maadui. Wamsingizia mwanangu, sijakwambia huvuta. Mimi mwanangu khamsi salawat, sikiza hisabu hiyo, ha? Mimi mwanangu khamsu salawat, mimi mwanangu saa 1 ya magharibi uko wapi? Uko nyumbani. Mimi mwanangu, mimi mwanangu. Namwambia ndiyo, sijakwambia ameanda. Nije kwenye lugha ya mantiq bil fi'l. Lakini ninavyomuona nyendo zake, namuona huyu yuwaelekea mahala sipo, pamoja na swala zake na saumu zake na kofia zake na kandu zake avaazo na kila kitu chake, mahala alipo huko mahala hatari, hatukubali. Kisha huya ni kweli bwana, kuna siku fulani alikuwa kunambia ya wapi? Waswahili hukwambia kisha kumwagika hayazoleki tena. Hapa ndipo mahala mimi napatilia mkazo sana kwa nafsi, hata kijana tu, hata mimi na wewe, jaribu sana kujitunga. Na ndio utakuta Uislamu umetilia mkazo sana suala la marafiki ni kina nani, baraza utakayokuketi ni kina nani, watu utakao kuingiliana nao, kuteza nao kunini ni kina nani, kwa sababu maasia na madhambi huambukiza kama vile maradhi ya ukimwi na korona na nini inavyoambukiza. Lakini sisi kwa sababu huchakufa, tutavaa maski za korona, tutavaa gloves za korona, tutatumia sanitizer za nini za korona, lakini maski za maasia ziko wapi? Ndio hizo hijabu. Gloves za maasia ziko wapi? Sanitizer za kimaasia ziko wapi? Hizo hatuzioni, ambazo Imam Ali amezishiria kwenye dua Kumail aliponena Allahumma ghfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam, E Mola nisamehe madhambi. Yapi? Asema kuna madhambi mengine watu hawayajui, haya kazi yake huvunda ngome, huvunda kinga za maasia. Isam ni kinga, immunity kwa lugha za kio tutaka kunena, ile immunity yako ya kupambana na maasia, kinga zote ulizonazo za kupambana na maasia ziko kwenye mwili wako. Lakini kuna baadhi ukiona mambo mara kwa mara, wewe huzini, lakini ufuetene na watu, ule hukwambia leo endao, ule mara amepita na wake, mara nini, zile kinga zako huanza kuvundika taratibu taratibu, na nafsi ikaanza kutaharaka kataharaki kitaharak, mara ukaiona jamaa mfanyani mpango na mimi bwana. Huwa namna hiyo. Na pengine wewe huyayazoea yale mambo, ikabidi mara ya kwanza uzengelewe. Huanda namna hii. Ndio hiyo Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam. Ndugu zangu wapendwa, hizi ndio aina za hii ndio namna ya kuhasib nafsi. Ndio niwasomea hadithi sasa ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, asema idha asbaha thumma amsa, ukiamka ukaendelea ukaingiliwa na usiku, rajaa ila nafsi, rudi kwa nafsi yako. Watafanyaje? Sikiza anavyokufundisha namna ya kuihasib nafsi. Asema waqala, utazungumza na nafsi yako uiambie, ya nafsu, e nafsi yangu, inna hadha yaumun madha alayka, siku imepita leo, la yaudu ilaika abada, hairudi tena hii. Wallahu sailuka anhu, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza kuhusu siku hii. Fama alladhi amilta fihi, umefanya nini ndani ya siku hii? Weka orodha. Kisha pangine ukiuliza general question hii, famadha utanini, akupa baadhi ya tafasili ya details, uiulize nafsi. Kama mfano, si lazima hivi, awambia iulize, adhakarti llaha am hamidtihi, Siku ya leo umepitiwa na kitu cha dhikrullah na hamd, umenena mathalan, umeita dhikri yapokuwa 10, umenena alhamdulillah yapokuwa 10. Pili, akadhait, hiyo ni masala ya ibada, yani umefanya ibada, naam, nimeita dhikri, nimeswali, bado akadhaiti haqa akhin mu'min. Katika siku hii mbali na kumwabudu Mwenyezi Mungu, una mchango wowote umeifanyia jamii yako? Una mchango wowote umemsaidia ndugu yako Muislamu, hata kama ni kimawazo? Barnamiji ya kijamii, angalia hizi barnamiji, moja yako wewe na Mungu, ibada zako, waweza kuwa wewe siku nzima umemaliza msikitini, una mchango gani kwa jamii? Uislamu hauishi msikitini. Akadhaiti haqa akhin mu'min. Haya, pangine utanena, Sheikh, miswala hili haliko kwangu mimi, wali wakula kwa siku huwa siutimizi mimi kwenye barnamiji ya kusaidia watu simo. Akamwambia Imam Ali, bondosha swala hilo, weka lingine. Anafasti anhu kurbatahu, umekaa angalau kumpunguzia mzigo wake wa maudhiko, kumpunguzia mzigo wake wa maudhiko, angalau umempa sikio tu, akakueleza matatizo yake mpaka akamaliza, akafua pumzi mwenyewe akwambia, mimi najua huwezi kunisaidia chochote, lakini nikinena hupunguza nini? Hupunguza mzigo. Yatosha hiyo kuwa ni huduma, kumpa masikio na mawazo. Kisha amwambia ahafadhtihi bidhahri qalbi, alipokuja kukueleza matatizo yake na aibu zake ulimuhifadhi? Ama ulipofika barazani ulianza, jamaa mmesikia? Jamaa mwayua leo bana, niko mahala mara mtu kunambia yeye na mke wake bana hupigwa mpaka kwa makofi. Shekhe, taratibu bana, haya si mambo ya wewe kwenda kuyanena. Ule amekuya kwako kama ndugu yake, kama mwenzake, ametoa aibu zake, amekuwekea kwenye moyo, at least umsikize ama umpe mawazo ya kumuongoza. Wewe ukeze barazani, imekuwa ndio mada nzuri siku hiyo ya kuinena. Ahafadtihi bidhahri lghaibi fi ahlihi, kwa mkewe, wa wuldihi, na wane na familia yake. Ahafadtihi, haya baada almaut, sio tu uko hai, mpaka baada ya kufa. Akafafti, auliza Imam Ali, iulize maswala ya nafsi yako. Akafafti an ghaibati akhin mu'min, leo hukumsengenya muumini yoyote, hukumwamba. Pili, aendelea asema fayadhkuru ma kana minhu fa in dhakara annahu jara minhu khairun hamidallaha ala tawfiqi wa in dhakara ma'siya au taqsiran istaghfara Allah. Mwisho nimalize mada yangu, hii mada ni ndefu sana lakini siwezi. Katika faida kubwa za muhasabatu nafsi, ndugu zangu, kwanza ni taqwa Allah, ambao ndio kitu muhimu tunachokitafuta, taqwa, la'allakum tattaqun. Kila ukifanya muhasaba kila siku ni barnamiji ya kuboresha takwa yako, kitu cha kwanza. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu asemaje, ya ayyuhalladhina amanu taqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Imefungwa hii kwa takwa ngapi? Mbili. Kuna mwanzo na mwisho ya takwa. Pili, katika faida za muhasabatu nafs, hukuonesha nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu ulivyomdhalilifu, na hukuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu alivyomkarimu kwako. Waqi yani hapo. Mfano unapoketi ukanena, mimi Mwenyezi Mungu nimemuasi kwa hili, simtii kwa hili, nina mapungufu hili na hili, lakini kila siku pata riziki yangu, niko na kiwiliwili sahihi, sina maradhi, kila neema huniteremkia. Ma akrama hadha alilah, ha? Ma akrama hadha alilah, huyu ni Mola alomkarimu kiasi gani Sheikh? Lau sute ndugu zangu, twajijua nafsi zetu, kila mmoja hapa Mungu atatupa kila siku kwa namna tunavyofanya. Mengi tulionayo hatustahiki, neema nyingi tulizonazo hatufai kupoa.
Twamkosea hapa, twamuudhi hapa, twakiuka pale, na ukiamka asubuhi neema hukuteremkia, siha hukuteremkia, hukupa kila aina ya zipo. Ma akrama hadha lilah. Hapo ndipo utakapojua huyu Mungu ni mkubwa. Hapo ndipo utakuwa huwezi kuangalia wengine, fulani imepewa kadhaa, fulani imepewa kadhaa. Pili, wama adhallaka, utajiona wewe ni mdhalilifu kiasi gani. Huwezi kuinua kimo mbele ya watu. Ukiangalia hasa nafsi yako ndani ukaziona zile aibu, ukitoka mbele za watu wafanya kibri mbele ya nani? Ha? Wafanya ujabari mbele ya nani? Kwa hivyo yajenga upande mmoja kumuona Mungu alivyo mkubwa, na upande wa pili yajenga kudhalilika, kuwa na khushu, kuwa na tawadhu, yaondosha sifa za kibri nyingi tulizonazo. Imam Zainul Abidina alipokuwa akenda mtu kumsifu, akimwambia wewe una elimu, wewe una ibada, wewe una kadhaa, akitoka alikimzungukia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, nisaidie kunionesha aibu zangu ambazo ule hakuziona. Sijui mmemuelewa? Akimzungukia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, nisaidie nione aibu zangu. Akiziona zile aibu hubalance, kwa sababu hiyo hizi sifa za kusifiwa na watu mara kwa mara, we kadhaa, we una elimu, we una kadhaa, hizi ukishtuka we hutengeneza Mungu polepole, ule ana rabbukumul a'la, huwa yaja polepole, huja polepole mpaka ikafika wakati wewe ukaona ni wewe tu, hakuna nani, hakuna mwingine. Sasa ni mpaka upige tochi uangalie, jamaa hunisifu, lakini kuna hili hawaliui nalo mimi la aibu, kuna upungufu huno hawauyui nao mimi nina aibu kadhaa, mimi nina aibu kadhaa. Ukiziona zile aibu utabalance, hutotoka na kunenepa mbele ya watu. Katika faida za muhasabatu nafs, hupungua kupaka na mafuta, mudahana, kusifiana ovyo ovyo ovyo. Suso haya majukwaa ya kisiku hizi, tamuona mtu yeye husifiwa akawa ni malaika min malaikati rahmani almuqarrabin, sio? Kesho katukanwa akawa ni shaitanu min ashayatini arrajim. Yani mpaka ukakosa mipango. Utakuta mpaka katika kusifiana kwetu, kuambiana kwetu, kuna mambo mingi. Sitaki kunena unafiki, nataka kutumia neno mudahana. Kuna kupakana mafuta mingi sana. Ndugu zangu Waislamu, hii mada ni ndefu sana na siwezi kuizunguka yote katika hutuba ya Juma, lakini ni kutoa tu tanbihi. Kinachotakikana tuwe na barnamij ya muhasabatun nafs, kuihasibu nafsi yetu kwa min ajili ya akhira yetu kabla ya dunia yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.